Welcome to the broadcast. Now, following heavy rainfall in the upper regions, over 1,000 households in the Merti area of Isiolo County have been displaced by flood waters as the Ewaso Nyiro River burst its banks. Half of Merti town is submerged, with 7 schools and 4 mosques marooned. According to an elder, Mohammed Haji, the floods have wreaked havoc in the entire Merti sub-county. As a result, businesses have been immensely affected amid concerns that the area could soon run out of food supplies if the rains do not subside.
Hii area inaitwa Merti North na Merti South, ile iko karibu na Ewaso Nyiro. Floods imebeba manyumba, shule, kila kitu. Shule nafikiri iko karibu shule tano pande hii, misikiti kama tano iko pande hiyo, na karibu 1,000 na hiyo wameathirika.
Vile mnajua kuna serikali sehemu mbili, kuna ya county na kuna ya national government. Tayari usaidizi ya serikali ya county imefika, ni vile tu hapa barabara imekatika kidogo, chakula imefika, imetoka kwa county government. Na vile vile tumekuwa tukiongea na president na deputy president, wamesema tuwapatie report leo vile mambo ilivyo. Tukisharudi Nairobi leo tunapatia hawa ripoti ndio waweze kupanga mpangilio ya intervention ya national government.
Tumeongea na naibu wa rais, amesema pia atakuja mwenyewe kuangalia hali vile iko, ndio ili tuweze kusaidia wananchi waweze kurudi kwa hali yao ya kawaida, tuwajengee manyumba wale wameathirika, tuwaletee non food items pamoja na chakula na madawa, ndio ili watu wetu waweze kurudi katika maisha yao ya kila siku. Shule tumeona shule kama 8 imekuwa submerged. Pia hiyo tutaassess vile mambo iko, kama itabidi tulocate hiyo shule hivyo ndio tutafanya, lakini baada ya kukubaliana na serikali kuu.
Now, chairperson of the National Assembly